Watu tusiangalie tu mengine, kwa sababu sasa hivi kwa kweli watu wamekimbilia kwenye michezo zaidi. Utakuta ma billions of billions watu wanatoa, wachezaji wananunuliwa bilioni 4, bilioni 2. Yaani sasa hivi timu zinashindana kwenye billions. Kwa hiyo tungeomba zile billions zije kuwasaidia hawa madhaifu katika ardhi. Semeni inshallah. Mwenyezi Mungu atie taufiki zao. Kile kitendo cha wao kutoa bilioni 1.8 wakanunua mchezaji kutoka nje, wakasema ni timu ya kwanza sasa Tanzania ya kununua mchezaji wa bei kubwa, wazitoe hizo fedha, hiyo billions 1.8 wailete kuja kuwasaidia mustadhafina fil ardh. Ndugu zangu, mambo yanasikitisha. Katika timu ambayo ilitangulia kuja kutoa mafunzo, daktari mmoja sio tena sio minkum, anasema alitokwa na machozi, lakini tunayo dada yetu naye alikuwa ni miongoni mwao. Kisa hicho alichokitoa kwa hakika mimi binafsi kilinihuzunisha. Lakini sio hivyo tu, nimeshawahi kuwasikia madaktari wengine wengi ambao yakiongelea hayo. Inafikia hatua mtu anakata roho kwa kitu kidogo sana ambacho kama tungekuwa na ubinadamu basi tungeweza kuepusha kile kifo chake. Sasa ina maana kama yale mafedha yangekuwepo na connection kubwa ikawepo, basi ina maana tungeweza kuokoa jamii kubwa sana ya raia ambao nasi tukaweza kuwa nao wakafurahia haya maisha, lakini pia vile vile wakatenda matendo mazuri, nayo matendo mazuri yakawasaidia kwa Mola wao, kwa sababu hii dunia ni kitu cha kupita, lakini dunia ni sehemu ya mchezo, ucheze ili uweze kupata malipo. Sasa utakuta labda ni mtu amekatiza maisha yake, labda angekaa siku mbili angefanya toba akawa ni mtu wa pepo, lakini maskini ya Mungu kama alifanya mabaya basi anakuwa ni mtu wa motoni. Kwa hiyo wewe mkono wako unaweza ukawa umemsaidia kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo nitoe wito kwa mashirika mengine, kama ambavyo mkurugenzi mtendaji wa Amana Benki juzi nikimnukuu akiongea, akijaribu kukaribisha mashirika mengine nayo waingie kwenye hili jambo wakishirikiana nao kuweza kulifanya katika hali ya ufanisi. Kwa hiyo mgeni rasmi, ningependa kuchukua fursa hii kukushukuru tena kwa mara nyingine, lakini pia kutumia maiki hii kuwashajihisha wengine waweze kuliona hili ambalo tusijai tunalolifanya. Sisi tumelifanya kwa kuyashuhudia mengi makubwa. Huu sio uwanja wa kuyaongelea, kwa sababu tukiongelea hapa mpaka asubuhi, na ndicho ambacho kimetusukuma kuweza kuzidi kuyafanya, na alhamdulillah mpaka sasa hivi takriban vituo 65 Tanzania bara pamoja na visiwani tumeweza kuviweka na kuweza kuendeleza jukumu hili. Kikubwa tuzidi kuomba Amana Bank, lakini tuiombe Serikali ya Mapinduzi Zanzibar pamoja na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuzidi kutufungulia milango, tuzidi kwenda mbele na kulishika hili ili kuweza kuwa rescue wale mustadhafina fil ardh. Inshallah, kwa hayo machache niwashukuruni tena kwa mara nyingine, na Mwenyezi Mungu awabariki na wote wale walioshiriki katika zoezi hili. Wabillahi tawfik. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Shukran.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.